DW Kinagaubaga.
Naam, karibu sana msikilizaji wa DW popote pale ulipo. Hiki ni Kinagaubaga, nami naitwa Mohammed Khelef. Leo tunaelekea moja kwa moja visiwani Zanzibar, ambako mwishoni mwa wiki inayomalizika kulikuwa na uchaguzi mdogo, kwa hiyo chaguzi ndogo mbili katika jimbo la Pandani kisiwani Pemba kwa ajili ya nafasi ya uwakilishi na uchaguzi wa udiwani katika wadi ya Kiyuni kisiwani Unguja. Kwa hakika ni chaguzi ndogo, lakini zina umuhimu wake katika panapohusika, hasa namna ambavyo Zanzibar inaanza awamu mpya ya maridhiano na umoja wa kitaifa bila ya kiongozi mkuu wa kisiasa kwa upande wa upinzani Maalim Seif Sharif Hamad ambaye aliaga dunia zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Na ndio maana tumemwalika kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho ni mshirika mdogo katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, kuzungumzia kuhusu uchaguzi huu kwa mustakabali wa maridhiano na umoja wa kitaifa. Tunaye hapa Bwana Zuberi Zitto Kabwe. Bwana Zitto, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Uchaguzi umefanyika na sasa tungependa kusikia neno kutoka kwako. Umeuangaliaje uchaguzi ambao awali ulikuwa umesema wewe mwenyewe binafsi kwamba huu uchaguzi huu ni kipimo cha maridhiano na umoja wa kitaifa?
Kwanza tulikuwa tuna mashaka sana ni namna gani ambavyo utaendeshwa, kwa sababu mfumo wenyewe wa uchaguzi ambao ulipelekea kuvurugwa kwa uchaguzi wa 2020 Oktoba haijabadilika, bado ni mfumo ule ule, tume bado ni ile ile, watendaji wa tume bado ni wale wale. Lakini sisi kama viongozi tuliwatia moyo wanachama wetu na viongozi wetu wa ngazi ya chini kwamba zama zimebadilika. Zanzibar ya sasa ni Zanzibar ya maridhiano chini ya serikali ya umoja wa kitaifa, na tuna hakika kwamba uchaguzi huu utafanyika vizuri.
Labda na hilo ndilo swali, Bwana Zitto Kabwe, kwamba je, kwa hivyo uchaguzi ulifanyika vizuri kama ambavyo mlitarajia panapohusika muktadha huu wa maridhiano ambao nyinyi ni mshirika mdogo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar?
Mpaka vituo vinafungwa, hali ilikuwa ni shwari, kura zikahesabiwa kwenye vituo, na hapo ndio tatizo lilipoanzia, kwa sababu kawaida kura zinahesabiwa, mawakala wanapewa nakala za matokeo, halafu wanakwenda kwenye majumuisho, zinajumlishwa, mshindi anatangazwa. Lakini kwenye vituo vingi sana mawakala hawakupewa nakala za matokeo, hata majumuisho yenyewe hayakufanyika. Sisi tumeshangaa tu, watu tunajiandaa kwenda kwenye majumuisho, tunatangazwa kwamba tumeshinda kwa 52%. Ukiziangalia zile kura ambazo tumepata, ukiangalia trend ya vituo mbalimbali, unaona kwamba CCM wasingefika hata 7% ya kura.
Ikiwa nimekuelewa vizuri Bwana Zitto, ni kwamba licha ya kwamba mmetangazwa washindi wakilishi jimbo la Pandani kwa hiyo 52%, lakini hamufikirii kwamba ushindi huu mliotangazwa ni ushindi wenu halisi. Ama sijakuelewa vizuri bado hapa?
Ili jambo la kwamba watu wanaweza wakakaa wakaandika matokeo wanavyotaka hata kama yametupa ushindi ni jambo ambalo limetukera sana, kwa sababu linaonyesha dhahiri kwamba ndivyo ambavyo ilifanyika 2020, na ni kitu ambacho hakileti picha nzuri kwenye maridhiano. Na sisi kama chama tumeingia kwenye maridhiano miguu yote, kwa sababu tunafahamu hali ya Zanzibar ilivyo, tunafahamu hali ya uchumi ya Zanzibar, tunafahamu hali ya kisiasa ya Zanzibar ilivyo tete, na marehemu Maalim Seif alituasa kuhakikisha tunayalinda maridhiano. Kwa hiyo singekuwa ni hekma na busara za makamu mwenyekiti wa chama Bab Juma Duni Haji, inawezekana kabisa kwamba tungeweza kusikia mambo mengine kule Pandani, kwa sababu wanachama wetu walikasirishwa. Sio walikasirishwa kwamba hatukupata ushindi wa 90%, hapana. Walikasirishwa kwamba zile taratibu za kawaida za kiuchaguzi hazikufuatwa na lilifanyika kama lililofanyika 2020. Kwa maana yake ni kwamba kabla ya maridhiano ni sawasawa na baada ya maridhiano, jambo ambalo ni baya sana kwa kweli.
Hali kama hii Zitto, tuliarifiwa pia kupitia mitandao ya kijamii kwamba imetokezea pia katika wadi ya Kinuni, kisiwani Unguja. Je, inakutia wasiwasi kwamba maridhiano yameshakufa hata hajafika mbali?
Hapana, hainitii wasiwasi. Jambo ambalo ni dhahiri ni kwamba bado kuna watu ndani ya mfumo wa serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi haswa ambao hawajaridhika na hatua hizi ambazo Zanzibar imezichukua, hatua hizi za maridhiano. Maridhiano hayatokei mara moja tu, maridhiano ni mchakato. Kwa hiyo kwangu mimi kama kiongozi, yaliyotokea katika wadi ya Kinuni na hata yaliyotokea Pandani tunayachukua kama ni mafunzo na ni lazima tuyaingize kwenye mjadala na wenzetu walioko, hasa wenzetu ambao wako serikalini. Na ni muhimu fahamike kwamba hapakuwa na mazungumzo kati ya ACT na CCM, palikuwa na utekelezwaji wa katiba. Kwa hiyo ni lazima tuende kwenye hatua inayofuata ya mchakato wa maridhiano kupitia tume ya maridhiano.
Ni zaidi ya mwezi wa 5 sasa tuseme tangu mmeingia katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Waliowakosoeni huko nyuma kwa uamuzi wenu waliwaambieni kwamba mnakwenda kujimaliza, kwa sababu waliwaambieni wanavyowajua wao CCM hawatakubali chochote kile ambacho kitahatarisha wao kupunguza nguvu zao za ushawishi au nguvu zao za kutawala. Na moja ambacho mlikizungumza hata kabla ni hili jambo mlizungumza saa hizi hapa, la kwamba kuwe na tume ya maridhiano ya kuyaengaenga haya maridhiano na ya kuyafanya yachukue njia yake. Miezi imepita, kwa nini hamjaweza kufanikisha kitu hicho?
Ni muhimu kuelewa muktadha, Mohamed. Kwanza tumeingia serikalini, Maalim amekuwa makamu wa kwanza mwezi wa 12. Wengine ambao walipaswa kuingia serikalini walichelewa kuingia serikalini kwa sababu ilikuwa ni lazima kwanza wale kiapo cha uaminifu katika baraza la wawakilishi ili waweze kuteuliwa. Mpaka Maalim anafariki hapakuwa bado kuna baraza. Maalim kafariki, wawakilishi wetu wamekula kiapo, ikabidi tutafute makamu wa kwanza kwa ajili ya kumreplace Maalim. Tumempata makamu wa kwanza, ndio mawaziri wateuliwa, kwa sababu makamu wa kwanza na rais ndio wanaokaa kwa ajili ya kupanga majukumu ya hayo, kupanga hizo portfolio za hao mawaziri. Sasa ilikuwa ni lazima kwanza watu waingie serikalini, shughuli za serikali ziweze kuendelea ili mambo mengine yanayofuata yaweze kufanywa. Kwa hiyo wala hatukuwa na hatuna mashaka kwamba yale ambayo yalipangwa kufanywa kufuatia mazungumzo ya Maalim na Dr. Hussein Mwinyi yatafanywa, lakini ilikuwa ni lazima watu waingie serikalini, na nimekuonyesha namna ambavyo mambo mbalimbali mengine ya mapenzi ya Mungu yameingia katikati ya kuchelewesha.
Bwana Zitto Kabwe, samahani kidogo, lakini nataka unipe udhati kabisa wa nafsi yako, udhati wako mwenyewe. Unaamini kabisa kwa dhati kwamba hayo ambayo mnayazungumza kwamba yalikuwa yatekelezwe na serikali ya Umoja wa Kitaifa yatatekelezwa? Unaamini kabisa kwamba Dr. Hussein ana moyo wa dhati wa maridhiano?
Mimi naamini, sina mashaka. Mwanzoni huko labda nilikuwa na mashaka, sasa hivi sina mashaka hata kidogo. Rais Mwinyi anataka kuona Zanzibar iliyoridhiana na yuko tayari kuchukua hatua zote ambazo zinatakiwa kufanywa ili Zanzibar iweze kuwa kitu kimoja, ifanye kazi pamoja. Na bahati nzuri pia makamu wa kwanza wa rais ambaye amerithi nafasi ya Maalim Seif ni mtu ambaye unaweza kusema ni Mzanzibari kindakindaki, ambaye pia angependa kuona hayo. Kwa hiyo ni watu hawa wawili ambao wamekutana, wanaweza kabisa wakatuongoza vizuri.
Naam, asante sana kabisa Bwana Zitto Zuberi Kabwe kupata fursa ya kuungana nasi hapa kwenye Kinagaubaga kuzungumzia kuhusu chaguzi za marudio Zanzibar na mustakbali wa maridhiano na umoja wa kitaifa, hasa kwa yale matukio na matokeo ambayo yalitokea katika chaguzi zenyewe. Nakutakia la kheri na asante sana kabisa.
Asante sana Mohamed. Shukran.
Asante sana pia mpenzi msikilizaji, naitwa Mohammed Khelef na kwa heri hadi mara nyingine.